Kazi yao ni kuja hapa, wanatega LandCruiser, utafikiri wanarekodi send off. Lema anasema nini? Bosi anasema nini? Polisi tunasema kwa ajili yenu. Nyie polisi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, mmeingizwa kwenye dhambi ambayo ilikuwa ya kwenu. Dhambi mliofanya tarehe 29 ilikuwa ya kwenu. Mmeingizwa na wanasiasa. Na mkitaka kujua wanasiasa ni wabaya, pressure inavyozidi kuwa kubwa, watawatoa kafara. Take my word. Watawatoa kafara. Na wale wakubwa wakiona hali ni mbaya, atasema mimi nilikuwa ofisini, watamtoa kafara wa chini. Ndiye mnatumika na wanasiasa kwa sababu mna mishahara mibaya, mna hali mbaya, watu wenu wanasoma shule za kawaida. Nyie mnatakiwa, nyie ni sehemu ya jamii inayoteseka, nyie ni watu mnaumia, nyie sio maadui zetu, nyie ni marafiki wapigania haki. Kuweni waungwana, pendeni haki kuliko mshahara wa milioni 1. Ukikosa hiyo kazi, Mungu atafungua njia nyingine. Mimi nilikataa ubunge hapa fani, hapa nilikataa ubunge. Mimi hapa nilikuwa naokota ubunge hapa kwa Magufuli. Nikamwambia siwezi. Tena siku hiyo sikujua simu ilikuwa imewekwa loud. Ikapigwa na mtu mmoja. Kaambia Lema, mzee anakutaka hapa. Nikasema huyo boya hawezi kuwa mwenyekiti wangu wa chama, hawezi kuwa kiongozi wangu. Ikakatwa simu, nikaambiwa simu ilikuwa loud. Nilifungia break Kajiado. Kajiado. Nilikataa ubunge hapa. Nawaambia huu ni ushuhuda, huu ni ushuhuda. Nilijua nimeisha. Sababu nilikuwa nakimbia sijui napo enda, nilikuwa naokoa maisha yangu. Nilitoa watoto shule. Polisi nawapa ushuhuda na nyinyi mniige mimi. Nilipokimbia ile dhulma mimi, njia ambazo Mungu amenifungulia huko mbele huko. Oh, aisee niko vizuri. Mangi niko vizuri. Vizuri, niko sawa sawa. Yaani niko sawa sawa yani. Nachosema ni nini? Nilikuwa ni kijana na sasa ni mzee, sijaona mtoto wa mwenye haki akiomba chakula. Hawa polisi, idara ya usalama wa taifa, hawa vijana wa chini walikuwa wanapelekwa fronti, na wapia kwa jina la Mwenyezi Mungu wamefuata mashinikizo ya kisiasa. Na sasa pressure inavyozidi kuwa kubwa, watakaa hivyo, watafikiria tunafanya nini. Sitashangaa nikisikia Wambura wamemgeuka. Sitashangaa. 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 Na mambo haya ya damu mnaweza mkayafunika leo, mkaweka na kiongozi mwingine wa CCM, alafu huyo huyo akiingia Ikulu dhamira inabadilika, inakuwa na dhamira njema, atawashughulikia vizuri. Tena huyo atawashughulikia vizuri kuliko sisi, kwa maana anawajua vizuri kuliko sisi. Rais wa Angola anaitwa nani yule? Alifariki, Dos Santos. Dos Santos alimweka rafiki yake awe rais, alikuwa ni makamu yule, sio? Alimweka rafiki yake akamwambia, bana, mimi nakuachia nchi, ukishakamata nchi nilindie watoto wangu. Yule rais aliyeingia madarakani, dhamira ikamsuta, akaanza na watoto wa Dos Santos. Sasa hivi mnapanga, nasikia huku mitaani eti chaguo la rais wa 2030 ni Mwigulu ndo wa mama. Nani? Rais wa 2030 anatoka Chadema. Anatoka Chadema. Anatoka Chadema. Uchaguzi wa 2030 hautakuwa kama huu. Kwa askari polisi. Askari polisi. Mimi kila mara askari polisi mdogo akinionea tamsema, lakini sitaweka naye kinyongo. Nijifunza kwa Martin Luther. Alisema hawa wamekosa maarifa ya kukataa kutumwa vibaya. Nchi zilizoendelea, askari mdogo atamwambia afande wake, afande, sitafanya kazi hiyo kwa sababu ni kinyume na dhamira njema Mwenyezi Mungu, na niko tayari kuacha kazi. Mungu nisaidie. Akitokea mwanaume mmoja ndani ya polisi, ndani ya usalama na ndani ya jeshi akasema hivyo, mtabadilisha mfumo wa utawala unavyo operate. Hali ikiwa mbaya, nyewe mnakuwa kwenye mashaka. Unaona leo kuna chuki ya wananchi dhidi yenu, imepandikizwa na wanasiasa.
Leo polisi anafiwa, anaogopa kusema amefiwa. Yaani polisi akifiwa nchini shangwe, CCM akifa nchini shangwe, chuki imepandikizwa. Wanasiasa wanaiba, mnawalinda. Wanaoiba TV mnawapiga risasi, wanaiba mabilioni mnawalinda, na wanaopiga kelele dhidi ya wizi wa mabilioni mnawakamata, mnawafungulia kesi. Mungu awasaidie, mjue kwamba mnaweza kuishi nje ya kazi hiyo mkafanikiwa nyie na watoto wenu na mkaachana mishahara hiyo ambayo ina dhamira chabu. Ndugu zangu, nawashukuru sana. Asalamu alaykum, Mungu awabariki sana.